Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nina ushuhuda, ninazo nyingi kidogo, lakini naitwa Neema Ruge, natokea Simiyu. Mimi nilikuwa naumwa sana sana. Yaani tokea utoto wangu nilikuwa ni mtu ambaye napelekwa hospitali kila mara. Hata wakati nasoma naweza nikaumwa tumbo leo nikapona, kesho ukamkia mkono from nowhere. Na ilikuwa tu naona ni kawaida yani, na baba alikuwa ananipeleka hospitali kila siku. Nilipofika darasa 6 nilipata vidonda vya tumbo. Sasa wakawa wanajiuliza, wewe umevitoa wapi? Tena vilikuwa vile vyenyewe, yani maharage ukila ni shida, dagaa. Lakini baba yangu alikuwa na vidonda vya tumbo pia. Baada ya mimi kuvipata, kuna dada yangu wa pili alivipata na yeye. Ilianza shida, akalazwa mpaka Bugando. Tena ilifikia tu akawa anatapika mpaka damu. Na alipokuwa akiwa mjamzito alikuwa anaumwa zaidi. Mimi nikaendelea, nikawa nafanyiwa endoscopy Bugando, nikaanza matibabu ya vidonda vya tumbo. Nilipofika form 2 vikazidi, naingia kwenye yale kuna dawa yani mpaka naongezewa dozi hivyo maziwa. Nikaendelea na hiyo hali, lakini kuna mdogo wangu tena akaja akavipata mwingine ananifuata kwa mara ya pili kutoka kwangu. Naye akaanza kusumbuka, akasumbuka msichana. Ila tena mdogo wangu wa mwisho kifunga mimba wetu akapata ugonjwa. Tena naye akaanza kuwa anasumbuka, naye akawa tena sasa kama anakuwa na dalili zangu, naye leo anaweza kuwa mgonjwa, kesho anakuwa mzima, vidonda vinaamka akiwa primary. Na akawa ameendelea hivyo. Mimi nimeendelea na hiyo hali mpaka nimeenda shule, nimemaliza, nimeanza kazi. Kazini nikawa ni mtu wa kuomba ruhusa kila mwezi, nikawa na clinic Bugando. Nikiwa mjamzito ndo hali inakuwa mbaya zaidi, mbaya mno. Na kunywa maziwa, nahangaika, yani kuanzia ile mwanzo mpaka nafika mwisho, hali inakuwa ni ngumu. Sasa siku moja wakati tunaongea ofisini, nilikuwa namalizia rafiki yangu, ni dada yangu lakini rafiki yangu kule ofisini. Akatokea bosi wetu ambaye alikuwa anajua hii huduma, akatuambia, wewe kila siku unaumwa tena. Sasa mimi na watoto na wenyewe wakawa na shida, mara vifua. Akatuambia kuna huduma, anzeni maombi. Akatuelekeza kusema chukueni namba. Tukamwambia tupe basi hayo maombi, tuko na rafiki yangu. Tupe hayo maombi. Akasema hapana, chukueni namba muwatafute. Kweli tukawa waaminifu, tukachukua namba. Siku hiyo kama kesho yake tulituma. Mimi nilivyotuma tulikaa siku sijui tatu tukarushiwa. Mimi nikarushiwa. Alianza rafiki yangu akaona ile message ya kukubaliwa na maombi. Akaniambia na mimi. Mimi nikaanza kuwaza, sasa mume wangu atakubali niombe haya maombi? Si ataniona kama na mimi nimeokoka. Yaani tena nianze kuwa naomba. Nikaanza kuwa namuogopa mume wangu. Rafiki yangu akaanza kule shule, akaanza na kufunga. Mimi nikaja, nilikuwa tunamuuguza dada yangu. Sasa hivi ni marehemu. Nikaa nawaza, lakini kuna wale ananiambia, omba haya maombi. Kila nikisoma ule mwongozo, mbona marefu? Sasa naombaje? Napata shida. Sikufanya. Tulitumia ilikuwa mwezi wa 5, wa 7, wa 8, mwezi wa 11 ikaja hii huduma kule mkoani kwetu Simiyu. Mkaongea, mkatuhubiria habari ya, ilikuwa ni somo la ufahamu na wokovu. Nikasikia kuchomwa, nikasikia kuhukumiwa, nikasema nianze. Basi nikaanza. Tulipoanza tukasafiri kwenda Ukweni, Dodoma. Sasa nikasema kule sasa si ndio nitawakaza wake zangu kabisa. Nitakuwa naombaje? Mama mkwe yeye atanionaje? Usiku nianze kusifu tena, nikaa nimebeba na kitabu cha tenzi. Maana nyimbo hapo sijui. Basi. Lakini leo Mtakatifu akaniambia hivi, omba, sali, usiache. Nikaanza kuwa mwaminifu, nikaanza kuona naomba. Nimeanza kuomba yale maombi, nimefika sijakumbuki ni siku ya ngapi. Nikaanza kuumwa malaria, yani ugonjwa mkali kabisa. Mume wangu ananiambia fungua wewe, uombe, fungua ule. Naambia acha tu niombe. Fungua. Basi siku hiyo akawa ameenda huko sehemu, akawa amekuja na nyama, ananiambia fungua. Mimi naambia ngoja tu nimalize, nitakula saa 12. Basi siku hiyo nikajitahidi kweli ile nyama siku ile, na mimi kati ya vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuacha ni nyama. Yaani nyama ilikuwa ni kama imewekewa kitu juu yangu. Basi kaacha. Lakini baada ya siku kama ngapi ile homa ikawa kali zaidi.
Nikafungua. Nikaendelea lakini na maombi nafungua, lakini naendelea kuomba, nikaendelea kuomba tukamaliza. Sasa ikawa inakuja hukumu inaniambia wewe hujaomba haya maombi kwa uaminifu. Unaombaje prayer marathon 2? Nikarudi nikamaliza, na wakati naomba nilikuwa naota ndoto. Yaani kila nikisali kulikuwa kuna ndoto napata. Nikilala naota, maana nilikuwa nasema tumeomba maombi ukiwa mwaminifu ndoto lazima Mungu atakuwa anakuambia. Kweli nilikuwa naota kwa uaminifu kabisa. Nikiota zinashinda kutafsiri lakini naandika. Basi tukaendelea hivyo. Ile prayer marathon mpaka tumemaliza, kulikuwa kuna vitu vilikuwa vinanisumbua ndani yangu. Viliisha, sikuwa navisikia tena.
Wow.
Lakini ile hali sasa ya kufunga huku na vidonda vya tumbo, nikawa nashangaa na yenyewe, mbona naweza? Mbona ile gesi ambayo huwa inanisumbua inakuwa haipo? Basi nikakata yale maombi. Tumekuja niendelee na prayer marathon 2. Leo inaniambia kuomba vizuri wewe, huwezi kufanya prayer marathon 2. Nikasogea baadaye nikaja nikaomba prayer marathon 2, nikatumiwa. Nakumbuka ilikuwa ni 2019. Nikitaka kusali leo inaniambia rudia prayer marathon 1. Nikarudia prayer marathon 1. Nimerudia sina nguvu za kuomba. Nikaomba tu, siku nyingine nalala narukisha rukisha. Nilipomaliza nikasema nimemaliza siku ya 30. Leo inaniambia hamna, hujao mwaminifu. Rudia. Nikarudia, lakini tena kuendelea prayer marathon 2 nakuwa kama nakuwa, yani siwezi. Tena nasema haya ndio ya vita, si ndio siwezi kupigana kabisa. Kukemea. Haya toba tu siwezi, naweza nikaomba, kuna muda naona tena mapicha picha. Mwaka jana leo akaniambia wewe kuna vitu unapenda sana kuangalia tamthilia na unapenda sana Instagram. Achana na hivyo vitu, acha tamthilia. Kuna tamthilia nilikuwa naifuatilia, yani nikiwa kifurushi kikiisha, yani ile hamu inakuwa kama roho haitulii, hata kama sina hela nakopa.
Ganga.
Nanunua. Hapana. Ilikuwa ya Kituruki. Inaitwa Black Man Love. Yaani ninamwangalia yule Elif. Yaani
Nani?
kulikuwa kuna dada moja anaitwa Elif. Alikuwa anapitia changamoto. Sasa yani kwanza unaweza ukafika ule muda naangalia mpaka saa 5, alafu natakiwa niombe saa 6. Nasema nilale nitaamka saa 9, naamka saa 11. Leo ikaniambia achana na hivi vitu, achana na tamthilia, toka Insta. Mimi nilikuwa nikianza kusimulia habari za wasanii. Kuna muda mume wangu ananiuliza, hivi wewe watoto unawajuaje? Yaani ninasimulia hata wewe ambaye huwajui unatamani kuwajua. Ule ugomvi wote sijui akina Dangote na Hamisa. Mna timu, nikianza kumtetea Hamisa mtafikiri namjua. Leo ikawa inanisumbua, nasema si uache Insta. Nasema naachaje? Nikitaka kuna muda nasema aya nimeacha, naingia kwenye page ya Anointed Room tu, naangalia shuhuda. Natoka. Nimeshaangalia mishono. Siku moja amekuja mtumishi kwaya akasema kwamba unakuwa umedownload screenshot nyingi, ume screenshot mshono huu, sijui vitu hivi. Mimi nilikuwa nazo picha hata 3000 za kuscreenshot. Lakini hamna hata kitu ninacho, sina. Uchumi mbaya, yani unatamani kwamba nitashona kitenge hiki, haiwezekani. Sasa yani kuna vitu akawa mkiongea nahisi huyu ni mimi kabisa. Nikitoka hapo naenda kumwambia rafiki yangu, yani kuna 1 2 3. Anaishia kucheka. Tunafarijiana tu ile kibinadamu. Mwaka jana wakati wa prayer gathering Simiyu, nikanuia nikasema naachana na Instagram, natoka. Tena neno lako lilinipa nguvu uliposema kwamba mimi nilikuwa naambiwa niache na siachi. Nikasema natoka Instagram, nikatoka. Nikaiuninstall kabisa. Nikaenda Facebook na yenyewe nikatoa. Nikabakiza WhatsApp tu. Nikasema hii kwa sababu kuna watu na kuna taarifa unaweza kuwa unatuma, hii nitabaki nayo. Lakini nikapata amani.
Wow.
Zile taarifa ambazo nilikuwa nalisha moyo zote zikafanyaje? Zikaanza kupotea. Na mwaka jana hiyo tulipokuja huku Mwanza, kuna kitu cha tofauti nilikipata kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kupata hali ya kuchanganyikiwa. Kuna muda mpaka naongea mwenyewe. Mtoto wangu ananiambia, "Mama, unaongea mwenyewe." Namwambia niache. Nikaanza kutafuta hawa wanasaikolojia hawa. Na mtafuta hadi Chris Mauki, naenda na Google na download kabisa kwamba dalili za magonjwa ya akili ni zipi. Naanza kusoma. Mimi sipo hapa. Mbona kuna vitu haviendi? Yaani niko kwenye mahangaiko kweli. Nikaenda nikaona hizi za Kiswahili chache, nikaenda mpaka za wazungu, hata sizi, yaani nyingine hata sizisikilizi, ziko kama 20. Nime download sijui motivation speakers sijui nini. Zote. Huyu anaona anaongeongea vibaya namfuta. Lakini sipati ile amani, yani ule utulivu haupo. Basi mwaka jana nikasema nafuta, nikafuta.
Nikaondokana na hivyo vitu. Tukaja huku, ile hali ya kuchanganyikiwa, nakumbuka siku ya maombi nilihangaika, yani kichwa kilikuwa kinazunguka sana mpaka nilianguka. Lakini ile hali ya kuchanganyikiwa ikaanza ikatoka, yani kuanzia siku hiyo, na ile nguvu ya maombi ikaanza kuwa kubwa ndani yangu.
Wow.
Basi tukasemeza, nikamwambia Mungu, naomba prayer gathering zote za kanda ya Ziwa nisiwe na kosa, kila kusanyiko la maombi lolote kanda ya Ziwa, Mungu kuanzia leo nisiwe na kosa, nisiogope tena watu, nisiogope kuomba, nisimuogope mume wangu. Sasa nilipotoka hapa nikaanza tena prayer marathon upya. Nimeanza, mume wangu akaanza kuniambia, mama, siku hizi unapiga kelele. Yaani unapiga kelele, yaani unaomba, watu wote wanakuwa wanasikia. Na mimi naambia, Roho Mtakatifu. Tena tulianza ile maombi pamoja ya kufunga mwaka yale mwaka jana. Asa yani watu wote wanasikia. Yaani unaomba. Kuna muda nikiwa naomba mpaka natoka nasimama kwenye mlango. Mimi nasema nitakusumbua chumbani, naenda sebuleni. Anasimama, yani akiona sauti inazidi kupaa. Akaona tu haitoshi, akaanza kumwambia rafiki yangu, kwa hiyo sasa mmeamua kuokoka. Mmeamua kuwa walokole. Anakuwa anamwambia, kwa hiyo mtaendelea kufunga mpaka lini? Naambia mpaka tu Roho mwenyewe atakapoamua. Tukamaliza. Tulipomaliza yale mwaka jana, tukaingia kwenye prayer marathon wote kwa pamoja, tukaanza kuomba. Ambia Mungu tusaidie tu.
Wow.
Tukawa tunaongea, tukikutana ofisini kwanza sisi tukawa tuna story. Tukikutana yani tukawa tuna story kwanza za mazingira ya kazini, tunamsema mtu mmoja baada ya mwingine. Story zikaanza kubadilika.
Wow.
Nikaanza kuwa natafuta tu mahubiri, kama sio ya Anointed Room naenda kwa Mwakasege, watumishi ambao nahisi kwamba nawaelewa.
Mbalimbali.
Sasa nikiwa na zile story, mwenzangu yeye huwa ni mvivu mvivu, naanza kumsimulia, anakuwa anatega sikio. Kwa hiyo ile habari ya kusengenya watu ikaanza kupungua. Mpaka kuna siku tukaongea, mbona kama tumeanza kubadilika? Tunaambiana sisi wenyewe. Basi namshukuru Mungu, hapo anaendelea kutuvusha, tukaendelea kuwa waaminifu, japokuwa kuna muda tunapitiwa, ila tunakuwa active. Yaani kwa unaambiana tu, kulikuwa kuna maombi yameisha. Yaani hatujafanya hata moja, lakini siku hizi tuko, yani kuna ile kwamba tunapata zile taarifa kwa wakati.
Wow.
Lakini pia namshukuru Mungu ni kwa sababu niliamua kuachana na vile vitu vingine.
Wow.
Na ninapofunga, jamani, ukiwa mwenye vidonda vya tumbo unaelewa, tumbo huwa linakata, gesi huwa inajaa. Unaweza ukawa unasikia yani kuna vichomi vinasimama tumboni ambavyo yani kama miba. Mimi hiyo hali haipo, sisikii tena.
Wow.
Yaani namshangaa Mungu.
Wow. Wow. Piga makofi mengi. Piga makofi mengi kwa Yesu. Umemaliza dada?
Nimemaliza, lakini kwa mengine nitaendelea kumshuhudia Mungu.
Kidogo kidogo.
Ila nachokisema, ukiamua kugeuka, ukiamua kubadilisha nia, no matter unaanguka mara ngapi.
Yes. Yes.
Yesu mwenyewe alikuwa anaanguka wakati wa safari, lakini alisimama akaimaliza safari yake. Naamini Mungu anakusudi na mimi, anakusudi na familia na ukoo wangu. Hivi vidonda vya tumbo sio vidonda vya kawaida, vina falme ambayo Mungu amenichagua na ameniteua, nitalijenga boma.
Wow. Wow. Piga makofi mengi kwa Yesu. Piga makofi mengi sana. Haleluya. Amesema ukiamua kubadilisha nia inawezekana. Ukiweka dhamira ndani yako, ukiweka shauku ndani yako kwamba kuanzia leo nimeamua kubadilika, inawezekana. Haleluya. Amua na wewe kuanzia leo. Amina.